Uhali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko salama. Mimi pia hali yangu iko vizuri, na mshukuru Mwenyezi Mungu wa muumba mbingu na nchi. Nikukaribisha katika habari ya siku ya leo ambayo lutoka kwenu nami mtangazaji wako kipenzi kabisa naitwa David King International Journalist. Karibu katika habari ya leo. Diwani wa kata ya Buhongwa iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Joseph Bernard Kabadi, mwanasheria msomi, amesema baadhi ya mawakala wa usafi wanashindwa kutoa ushirikiano kwa viongozi wa kata husika, na hicho ni kitendo kibaya sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ambao tuko kwenye kata zenye masoko, swala hili linatuumiza sana. Hawa mawakala hawafanyi kazi ipasavyo, na bahati nzuri huyu wakala anapewa pia kazi ya kukusanya ushuru, lakini ndani ya ule mkataba maelekezo yapo hivi: anapokusanya hela ya ushuru aweke kwenye akaunti ya kata husika, na wakati atakapohitaji kulipa mishahara ya wafanyakazi wake, basi aombe kibali cha kufanya hivyo kwa mkurugenzi, alafu alipwe pesa yake. Wakati huo huo halmashauri itanufaika na asilimia fulani kwenye makusanyo hayo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa mawakala hawafanyi vile. Tumelisema sana kwenye baraza hili, lakini hakuna kinachofanyika.
Amesema hata mapato yanayopatikana katika swala zima la usafi yanapaswa kuingizwa kwenye akaunti ya kata, lakini wao hawafanyi hivyo na kusababisha kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wao.
Mwisho wa siku hao wanaofanya kazi ya usafi wanashindwa kulipwa hela zao. Wanachokifanya wanakuja kwa diwani asubuhi na mapema. Kipindi kilichopita mimi niliamua kuwabeba nikawaleta kwa mkurugenzi. Ninafahamu kwamba mkurugenzi hapaswi kuwalipa hela kwa sababu wana yule wakala wao. Lakini tulipomwambia mkurugenzi njia za kusimamia vizuri ili fedha aweze kuweka kwenye akaunti, hasimamii, hafanyi hivyo. Kwa hiyo wakala anakuwa anajisimamia anavyotaka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishashauri sana kwamba upatikanaji wa hawa mawakala ndio unaosababisha mianya yote hii. Tulishashauri kwamba ODC zihusike kumpitisha au kumpendekeza wakala huyu. Sasa anapopitishwa huku na bodi ya zabuni, matokeo yake anasema diwani ni nani, mimi simfahamu. Lakini wananchi wanapopata changamoto ya kutolipwa hela zao wanaenda kwa diwani ambaye hajulikani kabisa na wakala. Sasa swali langu, je, mkurugenzi anasemaje kuhusiana sasa na kamati ya maendeleo kuhusika kumpitisha huyu wakala? Kwa sababu tunaelekea kwenye wakati wenyewe, kuanzia mwezi wa 7 lazima mawakala wawe wapya. Kwa hiyo hapa naamini ndio michakato imeanza. Mkurugenzi anasemaje? Na kama bado anasimamia msimamo ule ule, ninajua adha ninayoipata kwenye kata ya Buhongwa. Maeneo hayasafishwi, watu hawalipwi hela zao. Kwa hiyo mimi sitakubaliana na mchakato ule wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulisimamie hili kwa sababu hata kwako hili sio la kwanza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa upande wake, naibu meya wa jiji hilo la Mwanza Bwana Bhiku Kotecha naye pia amelalamikia swala hilo, akasema ni vyema mawakala kuwashirikisha madiwani husika kwa ajili ya kutatua migogoro ya hapa na pale pindi itakapotokea kwa wafanyakazi husika. Inakuwaje wakala anaingia na kufanya kazi ndani ya kata husika pasipo kumjulisha diwani wa kata? Hilo ni kosa kabisa. Lazima kuwashirikisha madiwani kama viongozi wa kata husika. Kotecha anazungumza namna hii.
Au afisa afya anamsimamiaje wakati anayekuja hakushirikishwa afisa afya, mtendaji, wala hajui barabara hii iko wapi? Maana yake ni kwamba akikwama, mna press kwa watendaji, kwa afisa afya kwamba ufanye kazi yako vizuri, mbona pachafu. Lakini kwenye kushirikisha, mlimshirikisha ili akatoa maoni yake kwenye ODC kwamba huyu hapana, huyu sawa. Ndio hoja ya msingi ya mwisho. Kwa shirikisheni ODC za kata, tumieni watendaji, tumieni maafisa afya kwamba tumepokea majina matano, lakini katika hawa ushauri wenu ni nini? Itatusaidia sana hata kusimamia. Lakini kama kila kitu mnafanya nyie, alafu kusimamia mnaleta kwetu, na sisi tutakunja mikono. Tutawaangalia wale mliopitisha mje msimamie, ili twende sawa sawa. Utawala bora, mshuke chini, sio kufanya wenyewe. Kuna majibu zaidi ya mkurugenzi? Haya, mkatekeleze hilo.